Nakuwa kikweli nilipenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. By professional mimi ni mwalimu, niko katika halmashauri ya Misungwi. Mpaka kufikia hapa, kuna mdogo wangu mmoja, kiumri ni mdogo wangu, lakini in short ni marafiki. Alikuja na idea, ingawa tulikuwa tunafanya shughuli tofauti na hii hapa, tulikuwa tumewekeza kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, tulikuwa tunalima katika mfumo wa umwagiliziaji. Sasa baada ya kuwa na hii idea, alijaribu kunishirikisha. Baada ya kunishirikisha, ni kijana mwenye umri wa miaka 19. Baada ya kunishirikisha nikaona ni jambo jema, na kulikuwa na vijana kama watatu walikuwa ni majobless. Nikaamua kuwashauri tusajili kikundi ili waweze kujikimu, ili tuwe katika mfumo rasmi. Bahati nzuri na serikali yetu ni sikivu, tukasajili kikundi, ilikuwa mwaka 2018, lakini shughuli yetu ya kilimo ilianza mwaka 2017. Mwaka 2018 niliwashauri wale vijana, yule kijana mwenye idea hii tunaoifanya hapa, pamoja na wale vijana wenzake ambao tulikuwa tunashughulika nao kwenye kilimo ile project. Nikaamua nikawashauri tuwe katika mfumo rasmi. Mwaka 2018 tuliamua kusajili kikundi katika halmashauri ya Misungwi. Baada ya kusajili kwa kiasi kidogo tulikuwa tumekipata katika shughuli za kilimo, tukaamua kufungua mradi hapa. Ulikuwa katika ile small scale. Kwa vile tulikuwa katika mfumo rasmi, watumishi idara ya maendeleo ya jamii walikuja kututembelea kwa sababu tulikuwa tumesajili chini ya maendeleo ya jamii. Wakaja kuona shughuli tunaifanya, kwa walifurahi sana. Miongoni mwa memba wa kikundi tulichokisajili kikiwa na watu watano, miongoni mwa hao memba watano, mmoja alikuwa na idea, alikuwa anafanya kazi kwa Wasomali huko Pwani Vikindu, kwa alikuwa na hiyo idea. Baada ya kutushirikisha katika idea yake, tukaiona kidogo na ina mwanzo mzuri, na kwenye kilimo pia tulikuwa tushapata kiasi kidogo cha pesa, tuliunganisha. Baada ya kuunganisha ndio tukaanza katika mradi wa awamu ya pili, mradi wa kutengeneza mikanda ya gypsum. Ingawa tulikuwa katika kiwango cha small scale. Mikanda tunayotengeneza hapa ni kwa matumizi ya ujenzi wa nyumba. Hii mikanda ya gypsum inakuwa baada ya kuweka ile board, gypsum board, zile decoration za kumalizia pembezoni pamoja na maua, tunatengeneza hapa hii mikanda ni kwa ajili ya ujenzi. Material yanayotumika hapa katika kutengeneza mikanda ya gypsum hii ni poda ya gypsum, nyuzi zinaitwa fiber glass pamoja na roller kwa ajili ya package. Changamoto upatikanaji wa raw material, poda inapatikana kwa urahisi sana, nasema ni kwa vile tu teknolojia zinakuwa ni ndogo, ila madini ya gypsum yapo yanachakatwa hapa hapa Tanzania.